Yaqulu Sa'id ibn Jubair rahimahullahu ta'ala qala qala li Ibn Abbas radhiyallahu anhuma atazawwajta. Siku moja huyu mwanafunzi Ibn Abbas asema aliniuliza mwalimu wangu Ibn Abbas, je, ushaoa tayari kijana? Faqultu la, nikamwambia la, bado sijaoa. Qala tazawwaj, oa kijana, fa inna khaira hadhihi al-umma aktharuha nisaa, rawahu al-Bukhari. Kwani wabora katika huu umma. Na hapa aingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake walikuwa na wake wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka duniani akiwa na wake 9, na hii ni ruhusa amepewa yeye hasa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma nyingi zilizoko ndani yake. Sasa ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyembora wa viumbe aliona akawa na wake zake na akawa na watoto, basi yeye ni wa kuigwa kwa kila kijana wa Kiislamu, akafanya bidii ili awe mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, ndoa ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala akimjaalia kijana wa Kiislamu. Ibn Abbas akamuuliza, atazawajta, je, umeoa tayari? Qala la. Qala tazawwaj. Kwa tuhimizana vijana, yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa uwezo, si wakati wa kuchelewa katika jambo hili la kheri, kwa sababu fitna zimekuwa nyingi katika mujtama. Fa Allah Allah ibadallah, kwa wazazi tusingoje mpaka watoto wakaja kutuambia kuwa mmezidiwa na tafuta mke. Huenda yule kijana akawa una haya kumwambia mzazi wake. Kwa hivyo tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuingia katika jambo la kheri kama hili.